Bana, karibuni sana ndugu zangu.
Bwana, shukran sana, shukran sana.
Mko vizuri kabisa eh?
Mzuka kabisa. Yeah.
Yes, Mateo Bob.
Yes, mi naitwa Matei Babu, natokea Hip Hop Asili International Festival, the first international hip hop festival in East Africa.
Sawa sawa, tutazungumzia hilo, lakini vivyo tunaye Kaa la Moto hapa. Ni aje?
Mzuka, nashukuru babu.
Uko vizuri?
I'm good kabisa, 100% brother.
Habari za Mombasa?
Da, Mombasa kuzuri mzee. Mombasa joto joto kama la daa vile. Yeah.
Sawa, tutazungumza na ya Kenya pia.
Of course.
Kubwa najua ni mambo ya hip hop asili.
Yeah.
Yeah. Ni lini linafanyika tamasha hilo?
Bwana, tamasha linafanyika tarehe 23 na 24 pale Alliance Francaise, nyuma ya Las Vegas Casino Upanga, na litaanza jioni saa 11 na kuisha saa 6 kamili usiku.
Nani na nani watakuwepo?
Bwana, kuna matukio mengi, kuna mashindano ya breakdance Tanzania, kuna mashindano ya breakdance East Africa, tuna mashindano ya beatbox, tuna maonyesho ya muziki wa rap akiwemo Kaa La Moto, kuna Young Lunya, kuna Disaster Vina, kuna Elisha James, watu ni wengi kwa kifupi. Tuna listi ya wasanii ukijumlisha wote ma breakdance na beat boys na rappers, tuna listi ya wasanii kama 60 ambao watafanya kazi ndani ya hizo siku mbili. Naam.
Hebu niambie kuhusiana na hip hop asili. Ilianza vipi na kulikuwa na umuhimu gani wa kuanzisha tamasha kama hilo?
Umuhimu wa kuwepo kwa hili tamasha kwanza ni kusherekea utamaduni wa hip hop. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisikia neno hip hop moja kwa moja wanajua ni muziki wa rap na kusahau elementi zingine ambazo zinaunda utamaduni mzima. So sisi tulijisikia tuna jukumu la kuelimisha kwanza jamii kwamba hip hop sio rap peke yake. Na hili ni jambo ambalo sisi tulilianza kitambo, tulianza kama mwaka 2010 Arusha, ambapo tulikuwa tuna project inaitwa Back to Sewer ambayo ilikuwa ni sanaa za mitaani kabisa, na ilikuwa jukwaa la kwanza kwa wasanii wengi wa muziki wa rap pamoja na element nyingine za hip hop ikiwemo DJ, breakdance na mengineyo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzetu ambao tuna urafiki na wenzetu kutoka Ufaransa kwa muda mrefu sana, tulikaa pamoja na kufikia hili wazo kwamba ni vizuri kuwe na tamasha la kila mwaka ambalo tutaweza kukutanisha element zote za hip hop na kuzisherekea kwa pamoja, kwa maana hip hop imekuwa ni utamaduni wa vijana wa kimataifa duniani kote. Ukisema neno hip hop kila mahali, kwa lugha yoyote, China, Japani, wapi, ukisema hip hop vijana wanatambua ni kitu gani. Na hip hop imekuwa ni sehemu ya kuunite vijana kama hivyo unaona sisi na Kaa La Moto kutoka Kenya, tuna wasanii kutoka Spain, tuna wasanii kutoka Ufaransa. So imekuwa ni unique unification tuseme, ni maajabu katika aina hiyo ya muunganiko. Ukiangalia ni urafiki ambao hata labda serikali zimefeli kufanya utokee, lakini sisi kama utamaduni wa hip hop tumekuwa tuna urahisi wa kuungana kama vijana. Na hata muungano wa East Africa kupitia hip hop tunakuwa tuna break dancers, tuna break dancers kutoka Rwanda, Burundi, Congo, wote wanakuja hapa. Kwa hiyo tunaweza kusema hip hop imekuwa ina nguvu kubwa ya kukusanya na kuwaleta vijana pamoja kuliko aina nyingine nyingi za sanaa ambazo zinaendelea duniani.
Ndio ile zile nguzo tano, sijui kuna nguzo za hip hop, ndio wanasema, ama kuna nguzo ngapi?
Yeah, yani nimefurahi kabisa mtangazaji unazijua. Da, mwambie.
Yeah, uko vizuri. Bwana, tuna DJ sanaa ya umanju wanaita kwa Kiswahili.
Yeah.
Tuna breaking, alafu tuna MCs, alafu tuna graffiti, na yote kwa yote pia tuna knowledge. Yani kuwa tu graffiti artist haitoshi kama hauna knowledge kuhusu wewe mwenyewe, hauna knowledge kuhusu historia yako na vitu vyote vinavyokuzunguka. Kwa hiyo knowledge imekuwa ndo nguzo kuu, ikifuatiwa na hizi nyingine kama form ya kisanaa ya kuonyesha hiyo knowledge yote katika mfumo wa DJ, MC, breaking na mengineyo. Na kuna vitu vingine vingi vimekuwa vikiingia pia,
Street knowledge, street fashion, yeah, ujasiriamali.
street entrepreneurship Zimekuwa zikiongezeka kuendelea kujaza utamaduni wa hip hop. Kama unavyofahamu, utamaduni zote duniani huwa zinakuwa na zinakuwa affected positive na negative. Kwa hiyo hip hop imekuwa iki experience yayo yote, na mwaka huu tunafikisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwa hip hop. Kwa hiyo we are still young but strong enough. Yes sir.
Sawa, tutakuwa tunarudi pia huko kwenye tamasha hilo la hiyo hip hop asili na utamaduni huo, kama ilianza hivi kidogo kidogo Arusha ikawa kubwa, sasa ni kitaifa hii. Of course inafanyika sana Dar es Salaam hapa, lakini sasa hivi ni kimataifa vile vile.
Kimataifa.
Wasanii kutoka Afrika Mashariki na Ufaransa vile vile Ulaya wanakuja hapa.
Yeah.
Ni mara ngapi kushiriki kwenye tamasha kama hili, Kaa la Moto?
This is my first time. Ni mara yangu ya kwanza. But mi kushiriki katika festival za hip hop ni kama damu na mtu aliye hai, ni kitu kinakuwa usual, unajua, kwa sababu when you become the face of something ni rahisi sana mtu kukupicture wewe, sawa na vile noti na unajua sura za rais kila sehemu, yeah.
Yes.
So nimekuwa nafanya kadha wa kadha. He's my brother since day one, kitambo sana before hata unajua anikaribishe katika hip hop festival. Lakini kikubwa ni kwamba what you're trying to do ni ku build a community. Yeah, kwa sababu in real sense hip hop kama genre yote na utamaduni wote, watu wame lack information, watu wamesahau kuijua ni nini haswa. Watu wanachukulia tu kama anavyosema hip hop, watu wanachukulia ni rap tu, rhyme and poetry bas, ama tutashindana katika majukwaa bas, lakini mambo mengine ambayo ni elements zingine kubwa zaidi zimesaulika. Plus tena imetokea kwamba hip hop inaonekana kitambo, ndugu zetu kama Peace kwa Professor J na nini Chemsha Bongo kufanya hip hop ionekane sio mziki wa kihuni, lakini sasa hii imerudi, watu wanachukulia ni wa kihuni kwa sababu baadhi ya mashairi ama baadhi ya content na tenzi haziefikiani tena hivyo, na pia hip hop imeshindwa kuingia katika mrengo wa sura ya ujasiriamali, the corporate world. Kwa nini show inafanywa na live band? Kuonyesha kwamba sio hizi miziki ingine tu za uimbaji na nini ndo naweza fanya na live band ndo mshereheshewe. Hip hop ndo mziki wenyewe, na live band ni kuweza kucapture different sound and instrument. Ndio maana unaona ma MC wanaweza kufreestyle, wanaweza kufanya acapellas, wanaweza rap muda mrefu sana, unaona. So tunajaribu kusafisha zile dhana potofu katika jamii. So it's a call, it's a wake and call, na tunachangamka nayo.
Sawa sawa.
Yeah.
Yes, najua mnasema mnajaribu kusafisha kwa sababu kwa tafsiri hiyo hiyo kuna uchafu mwingi umeingia hapo kati kwa kuweka doa.
Of course. Yeah.
Lakini kwa misingi hii ya hip hop, Bwana Matei na Kaa la Moto, ina maana utamaduni huu pengine ungetambulika rasmi hata na baadhi ya serikali za mataifa mbalimbali, kuwe na kwamba iheshimike kwamba kuna taasisi zinazodili na hizo mambo za hip hop, isionekane uhuni kwa sababu humo ndani kuna maisha, kuna ujasiriamali, burudani na vinginevyo.
Ziko. Ziko. Ziko.
Yeah, United Nation ikiwa mojawapo, of course.
Of course. Brooklyn wamefanya ile the new chapters.
Okay.
Wana kama sahii 50 years, kwa sababu hip hop imeanza 1973, sio? Bronx. Sasa mpaka sahii miaka 50, sio? Wanafanya festival wao na yani hip hop imefanya mpaka watu wameanza kwenda university.
Yes.
Mistari yao. Tuna dada mmoja anaitwa twaje, Msia, I think, yeah.
Sia Kibona. Yeah.
Ana classes kabisa, wanafunzi wana quote mistari ya hip hop katika PhD zao.
Safi.
Mimi hapa nilipo, mimi binafsi, tukiacha hip hop, tukiacha sijui rap na vitu kama hivyo, mimi ni professor by professional right now, lakini ilionipeleka pale kabisa, na ilionipeleka pale ni hip hop.
Bwana, wewe ni professor by profession.
Sio kwamba nilienda chuo kikuu chochote, ni kwamba nilikuwa nafanya mziki wangu wa hip hop, lakini waandishi wa vitabu na maprofesa wakawa quote mistari yangu. Imetokea mpaka sasa ni profesa nafundisha lecturer baadhi ya university Kenya kama Pwani University. So unasemaje kwamba hip hop ni chafu, mfano mtu ama anakosa kuielewa, wakati kumbe ni dunia yengine ya elimu, unaona? So I think people need to be aware na wawe informed, na ndio maana vitu kama hivi Hip Hop Asili Festival International, watu wakija pale wanapata workshop, wanaweza kupata mafunzo, wanaweza kuengage na different people, wanaweza kupata different skills, unaona?
We have graffiti. Graffiti akichora, uchoraji ule, people can tell a story in it, unaona? Mtu akifanya unyimbuaji ule breakdance, pia kuna story ndani yake. Mtu akifanya MC, uchenguaji, kuna story ndani yake.
Tunaweza tukawashawishi serikali zetu za Afrika kukubaliana na hiki ambacho kinafanyika kama mataifa mengineyo.
Kinawezekana. Si Tanzania inafanya,
Hakika sio kinawezekana, sisi ni ushahidi wa hilo na hip hop
kinafanyika. Yeah.
Kwa kuheshimika ile taasisi hizo za misingi hiyo kama Brooklyn na wengineo.
imekuwa of course. Sisi tunaweza kusema sisi kupitia taasisi zetu, tuna taasisi moja inaitwa Okoa Mtaa Foundation ambayo ni strictly kwa ajili ya kufanya project za hip hop, na taasisi nyingine inaitwa We Present Tanzania.
Yes. Washua wanaelewa hao ambao wanaongoza huko, maana unaweza kaenda pale mzee, bana tumeleta madokumenti yetu bana, taasisi yetu ileweke, angalia umekula jinsi, yani umeniletea mikate.
Washua wanaelewa, nikwambie washua wanaelewa kwa nini. Washua wanaelewa, lakini labda generation ya kabla yetu ilikuwa inatumia nguvu kubwa kuwaelewesha. Lakini kwa mfano nikupe fanikio mojawapo kubwa la hip hop ndani ya hii miaka 50, ni mojawapo kati ya mengi. Mchezo wa sanaa ya breaking ambao ndo breakdance ambayo imetoka kwenye utamaduni wa hip hop imetambuliwa kama sports katika Olimpiki mwaka
Breakdance
Sawa sana.
2024. So sidhani kama kuna mafanikio makubwa ya kimichezo zaidi ya Olimpiki duniani.
zaidi ya Olympics.
Umetaja kitu kimoja hapa hususan hii katika hizo breakdance na mengineo, japo watu wanaiongezea thamani zaidi, hata home hapa watu wakiheshimika, wakiingizwa kwenye categories hizi za watu.
Yeah.
Naona njia hiyo.
Na mimi samani, na mimi kukujibu tu, hata tusende mbali, kurejea kwa historia tu hapa hapa Tanzania.
Bwana, ulitaja mambo yako profesa.
Hip hop inaheshimika kwa sababu gani? Waziri wa michezo, sanaa na utamaduni ni ndugu yetu,
Naibu waziri sasa hivi.
Naibu.
naibu waziri ni ndugu yangu kabisa, ndugu yetu binamu Mwana FA, right? Sugu amekuwa hapo miaka 10. Hip hop ndo ilimfanya akaa pale, sio elimu ama alikuwa nao ama nini.
Professor J.
Yeah, of course 5 years. Sijui umeelewa vizuri. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kile alichokuwa nakisimamia kwa jamii kilikuwa moja kwa moja kinafikia walengwa. So wao walikuwa katika serikali kabisa, kumaanisha serikali iliona nguvu ya hip hop. So wao ni baadhi tu, lakini haimaanishi kwamba lazima sote tuishie kwenye uongozi na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingine vya kufanya, vitu vingine vya kupush kabisa. So it means that hip hop is evolving. Vitu vinaonekana vinafanyika. Tatizo ni kwamba labda watu hawapay attention sana ama hawaoni kinachofanyika. But for instance, kile ambacho kinafanyika sasa hii inaitwaje, Hip Hop Asili Festival. Mtu akipata nafasi kuja pale the 23rd and 24th, nadhani atapata mwamko mkubwa na kurasa mpya. Trust me. Yeah.
Sawa sawa. Ulitaja mambo ya profesa, nikaona kwenye Instagram yako uliona uliweka picha fulani, sasa nyingine nahisi kujipigia hadi makofi, mradi katika ufundishaji wa uandishi katika chuo cha Pwani. Ndio chuo chenyewe unachokisema. Hey.
Yeah. Actually hapo nilikuwa nimepewa uratibu, nimechaguliwa mratibu wa waandishi wote wa PhD, na nilikuwa nimeteuliwa. Actually ni vizuri kujinusia mwenyewe maua tukiwa tuko hai. Nilipewa biashara moja kubwa sana ambayo haijawahi kutokea mtu mwingine kupewa. Nilipewa nafasi ya kutafuta collecting database kwa lugha ya Kiswahili, kuweza kufanya Kiswahili kiwe katika teknolojia sawa na Siri. Ukisema hello Siri, I need to go to TBC, so ikujibu Kiswahili, ah, samahani kaka, basi TBC unabidi uchukue sijui barabara hii hivyo.
Yes.
So nikawa tunachukua database, msanii wa kwanza ama wa mwisho kabisa, kwa mchongo uliisha ndani ya miaka 3 ya hip hop. Lakini mwisho wa siku huu ni msanii wa hip hop anafanya mambo na sahihi ni mwalimu wa sijui historia, sijui lugha ya Kiswahili na evolution yake. So success.
Kibongo bongo tunaona hapo wakina Nash MC wakisafiri Ujerumani wakienda kuchapa
Yeah.
Yeah, man.
Kiswahili kule na mengineo.
Yeah.
Unaona matunda ya namna hiyo.
Ndio hivyo.
Nafikiri hip hop isitafsiriwe as mziki kama mziki tu, uwe na heshima yake. Unasemaje hiyo Matei? Yaani kuwe na categories nyingine as mziki, lakini hip hop as iheshimike.
Hip hop kama utamaduni ndio, lakini rap kama mziki itabaki kuwa kama muziki.
Basi hivyo.
Yes, as rap, yeah.
So washindani, yani kelele ziwe nyingi kwenye rap music,
Kwenye
Yes.
lakini
kurap ndio.
Hip hop watu waheshimu.
inapokuja hip hop kidogo tuheshimu dini za watu wengine zile. Yeah.
Bwana, Kaa la Moto, ni miaka mingi msafiri, na mara nyingi umekuwa ukikubali, ukitolea mfano kwamba kati ya ngoma zilizo bora na ukisifia kwa sababu ya uandishi, ndio maana inaweza isisikike kila siku, lakini ikipigwa hivi mtu ana pay attention, anaona say, hizi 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 hizi.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Inahitaji mtu uwe na akili sana ili tukuingize kwenye mfumo wa kwenye mziki wa rap huo, ama mtu yoyote tu ambaye anaweza akawa anafanya mziki wa hip hop kwa kuchorewa na mtu mwingine pengine.
Of course. Yeah. I like saying that anyone can be an angel and anyone can be a devil. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kuwa mtunzi mzuri ama kuwa mwandishi mzuri unahitaji kuwa msikizaji mzuri. Just like you, you're a good presenter, right? But ulisikiza wengine. You became a good student before you being a teacher.
Yes. Sure.
Unaona? So nadhani pia the street knowledge, elimu ya mtaani, kujua chemistry ya watu wanataka kusikia nini, kujua wakati gani kuwapatia hiyo kitu, kuweza kuwa na muda wa kumaster your own art skill. Kama ni lugha ya Kiswahili, basi jaribu kuhakikisha uwe ni Manju kabisa, uwe ni Shaban Robert. Kama wewe ni unataka kupita Kiingereza, basi hakikisha Nas na Jay-Z kidogo anaweza kaa kwa kuelewa. Sijui umeelewa vizuri, si kutuletea alphabetical order ukirap the nursery rhymes. Na content huja kwa muda wowote, hususan muda ambao uko na amani ama muda ambao umevurugika. Unaona? So binafsi mimi kama msafiri, huo ni taswira ya ninapotokea. I come from Mombasa, live, nimejenga, nimeishi na ndo niko hapo, sio? So sehemu ile watu wote wanaamini kwamba hawawezi kufanikiwa mpaka waende kuosha vyombo Saudi Arabia. Unajua East African Coast kuna shida kama hizo nadhani. Na ni kwa sababu pia tunatokea kwenye ule ukata wa kwamba tulikuwa chini ya masultana vitu kama hivyo, Arabu nini, so tuna feel bado tunataka kuwaheshimisha wao. So msafiri ni kwamba I'm a traveler. So I'm a traveler going to a different space ambao I'm not in my own zone and I'm not in peace. But kwenda ilikuwa ni hiari, lakini haimaanishi tu wale ambao wanaenda kufanya kazi overseas, pia maanisha msafiri. Mimi na brother hapa tumesafiri, tumekuja hapa, kumaanisha ametoka kitaa chake Msasani, mimi nimetoka Kenya nimekuja hapa, wewe umetoka nyumbani umekuja hapa kutafutia ugali familia.
Yes.
Wengine wanasafiri kimawazo na mapenzi na vitu kama hivyo. So usafiriaji lazima utokewe kila wakati sehemu tofauti. We need to travel. That's it.
Sawa, nataka tuzungumze bana leo mambo ya Afrika Mashariki na mziki wetu, jirani wetu. Kuna kipindi mziki wa wasanii kutoka Kenya ulitake over sana hapa nyumbani.
204s, yeah.
Yes, ulitake over sana yani, tukawa tunafahamu hao wakina Kaa la Moto, Genge Music na wengineo.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Kapukas, yeah.
Yani ilikuwa sana. This time tunapata ripoti njema kwa Tanzania kuvamia kule.
Of course. And peace to that, peace to that.
Tunashukuru.
Peace to that, yeah.
Na hususan vile vile Mombasa kuna vijana wamepenya penya wakina Mbosso huko nini wakifanya hivyo.
Yeah, yeah. Sana, sana. Sana.
Lakini tukiacha as mziki wa rap ambao unaweza ukarap kwa lugha yoyote ili mradi uwe mahiri na kitafsiriwa hip hop, bado tuna changamoto wa sisi Afrika Mashariki.
Ndio, ndio.
Kongo tunajua mziki wao ile rumba nini nini, yes, lakini bado hii nyumbani sisi wenyewe tuna vita, yani is bongo flavor, kule Kenya ni genge sijui nini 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 nini.
The sound.
Kinachotofautisha mziki wa Kenya ni huu ni Mkenya, ukiacha mbali lafuzi, unajua tunamsikiliza sasa au jamaa kutoka Kenya, lakini midundo ni ya bongo flavor, bongo flavor, unaelewa?
I can just answer that with a simple question or and simple answers. We come from Pan-Africanism space. Pan-Africanism spaces, East Africa, ni sehemu ambao wageni na watu wengi wanakuja na kutoka. So we cannot have an origin. Tutakaa miaka 50 with this story. Kwa mfano, Kenya, before anything, the first artist, urban kabisa, the father of urban alikuwa ni huyu ndugu yetu Fundi Konde in the 1946. Fundi Konde 1946, whatever he did ndio ilizaa rumba ya leo. But Least did he know, alikuwa ametoka Alabama kwa vita, the World War ile ya mwisho, sio? Amekuja, alikuwa amejifundisha gita huko, sawa? Lakini the time anakuja kupiga gita hapa, kuna pia wanajeshi wengine kutoka Kongo, wameregea Kongo, wanapiga the same guitar kwa sababu walikuwa wamefundishwa na missionaries, okay? The black gospel things, kama unakumbuka. So kwa kuwa alikuwa anafanya na Kiswahili, yeye aliinspire the Les Wanyikas, the Falco, taje wa Kongo wale, na ikaenda na sasa imerudi tena Kenya ama East Africa, ndo watu wanajua rumba ni hii.
Rambo wale.
Tuache hapo, twende kwenye zilizopendwa, kina Daudi Kabakas, sawa, kina Romeo Ngalas, sawa, au wote Simba nini wote, kina Fadhili Williams, umeona, Baraka Mushe.
Kina Baraka, kina nani?
Ilikuwa ni lafudhi ya Kiswahili, haikuwa so much na sound ya kusema hii ni sound ya kitu fulani. Kenya tuna tribes 43, sio? Hapa ni kama 200 kama sijakosea hapa, sio?
120 na kitu.
So mwisho wa siku kila tribe kule ina sound yake. The Kambas have their own sound, the Kikuyus, the Mijikendas, the Luos, sijui the nini. You cannot tell me 43 wanaweza kuja na sound moja.
Moja.
I'm seeing Tanzania wanafanya sijui mdundo wa taifa, but it will be so tricky kwa sababu mwisho wa siku 100 and Wamasai before even Xplasters watu waliimba Kimasai kule.
Ah, hiyo ni ngumu sana.
Unaona, sijui Tanga, sijui Zanzibar, sijui wa Morogoro, sijui Wachaga, Wahehe, unaona, Wangoni, the Mbeas, everyone has his own sound. The thing is, the one thing is, we have tumejificha katika lugha ya Kiswahili East Africa miaka mingi, achana wazungu, kwa sababu nyimbo zimeenda viral dunia nzima. Jambo jambo bwana from Mombasa, ambao Disney ametumia Hakuna Matata katika The Lion Kingdom, okay,
Jambo jina, habari gani? Tata. Ambayo sasa hivi ni miaka kama 50 na kitu hivyo ametimia.
of course. Lakini I think what was needed, nimeshakuwa na hii story na brother Fid Q. What was needed ni si tulishindwa kugap, tuliacha gap kubwa kutoka generations impacted. Ilikuwa inafaa katika generation hii sisi tukirap to connect ama to fuse na sound zetu za nyumbani, tungepata sound by now. Kwa mfano, peace kwa may soul rest in peace Father Nelly. Xplasters walikuwa marapa wa kwanza kwenda nje ya Tanzania kuperform. Why were they special, unique? Ni kwa sababu they had an original sound.
Na walikuwa wanakimbiza sana wale jamaa.
Drake, the Jay-Z's wangekuwa kipindi hicho wakikaa wangewasikia, kwa sababu they don't sound like, unajua kule hip hop ni culture. Hip is to know, hop is the movement, the black power, the black movement. It's not about sijui Bronx. Bronx waliname tu, but hata ukirejea nyuma they tell the stories of their forefathers, the African movements, the struggles. Unaona, the Kunta Kintes, sisi ambao tumeweka nywele zetu hatuchani hizi. Unaona, sisi ambao tulichukuliwa kama maslaves.
Mwamba huyo hapo tena huyo.
Zina maana hizi, unaona kwamba we are free, unaona.
Yes.
So wale hata wakisema utasikia sijui Addis Ababa, they are talking about our story. So we are hip hop African, we are hip hop. Chuck D amesema the same, amesema kwamba hip hop is from Africa because they talk their life, sisi we talk about their life. The mama C's wanaongea stories za mama zao walikotoka huku. Umenisikia vizuri? So kiukweli ni kwamba sisi tulikuwa tunahitajika tu tuchanganye na hizo nyatitis na hizo drums, naona kama vile West Africa wanafanya, unaona
Wanajiita Afro nini sasa hivi?
Afrobeats, na kuna Afrobeats, unaona, na kuna sijui good music huku, kuna amapiano nini, of course.
As like South Africa mziki wao huo.
Lakini East Africa alafu pia another thing, tulikuwa na influence nyingi na Waarabu. The bongo flavor, this is not the sound still, kwa sababu the bongo flavor tukiweka instrument zote nje, zile ni makasba manini zote, it's so Asian, that's not Tanzanian sound.
Yes.
Yule alafu Romeo Ngala imbe, nani Mtanzania?
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kapuka, it's the beat, not the sound. Alafu Kapuka ilikuja kwa sababu ya district ya K South. K South, Abbas Kubaff na this our Kleptomanians wamesainiwa na Ogopa. Ati mnarap kabukadi kabupadi, ndio ikatokea ngoma jina Kapuka.
Kadis kapuka dat kapuka.
So it's not the sound. Genge At least genge kidogo.
Nacheza na muziki, nacheza na maneno.
So genge kidogo I can say because I've heard a lot of stories with Jua Kali and Nonini, my brothers. Wanasema wao genge ni mkusanyiko wa watu. So waliona kwamba walete ule mkusanyiko wa watu, watuelewe. So wakasema genge. Lakini pia huwezi simama kabisa useme that's the sound of Kenya kwa sababu there's many sounds in the country.
Bana Profesa Kaa la Moto.
Yeah.
Unatupa lecture hapa.
Na kwa kifupi pia kaka, nadhani sisi ni matajiri sana mpaka hatujui kipi tuchukue.
Thank you.
Yes, kuna hiyo nayo.
So sio changamoto kwa sababu sio tu kwa sababu ya sound, hata dance.
Kwa nini iwe moja? It's a plus.
Unakuta ukienda north ukikuta Masai wana jump na kufanya chanting.
Yeah, of course. Yeah.
Ukienda Tanga utakuta ni viuno sana.
Yeah.
Ukija Pwani utakuta ni vitu tofauti.
Katikati ni mabega.
So we are too rich.
Bana, ulisikia sound za michongo ya Tanzania kutafuta hiyo aina yake ya mdundo, eh?
Yeah, mimi ni mwanahistoria, so anything
Ukasema hii ngoma inaweza ikawa ngumu sana hii.
sidhani kama itakuwa ngoma.
Ah, no, haiwezi kuwa ngumu, itakuja, lakini sasa
Sidhani kama itakuwa ngoma kabisa. Nadhani watajaribu kuleka sample, alafu watakachopitisha washua ndo mtakubalishwa, ndo mdundo wa taifa. Lakini kiukweli, you want to tell me kwamba 100 and tribes zote mtaziedit vipi kwa dakika 3?
I mean, kwa mimi nilichokuwa nakiona wanachokifanya ambacho kilifanyika pia Kenya kwa wakati fulani, ni kujaribu unajua kuna community music, alafu kuna music, kuna nyimbo ambazo hazina mwenyewe, hazina mtu mwenyewe kabisa,
Ndio. Identity. Of course, yeah. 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 You don't own it.
Sawa sawa.
zinaimbwa na jamii fulani ambazo Wachaga wanaza kwao na makabila mengine yote.
Yeah. Yeah.
So na wana vyombo vyao wanavyopiga kusupport huo mziki na namna yao ya kucheza.
Ndio.
So nadhani serikali ilichokuwa inajaribu kufanya ni kukusanya zile sound za hayo makabila na kuyaweka katika maktaba moja, ambapo utakapotaka wewe kuaccess sound utapata sound ya Wachaga, ya watu gani, zile ambazo zinapatikana kwa sasa hivi.
Thank you. Research nini you can get.
Lakini nadhani kitu ambacho kilitakiwa kifanyike miaka
Way back sana.
Miaka nyuma zaidi.
ya 100 iliyopita.
Sawa sawa. Oh.
Bibi katika kutafuta historia na vitu kama hivyo, hizi sana za kujimwambafai nini huwa si
Za kikikiki.
yani nikizisoma na lose kitu.
Okay.
Nita lose kitu kwa sababu hazina mchemko. But the thing is, it's good pia kubrag. Unajua, it's good because it's life, right? Lakini for instance, jamii na mambo mengi ambayo wanataka kusikia zaidi ya pesa zako ulizonazo kwa ATM. Trust me.
Sawa sawa.
Yeah.
Jamii yenyewe ipo tayari kupokea hiyo ama inapenda hizo mambo?
Of course, imekuwa tayari zamani. Tatizo ni kwamba haijafikishiwa. We have been choosing for the fans, choosing for the people what to hear. Tunaweza amua sahii ni Kaa la Moto tumsikize tu miaka 50.
Lakini kuna baadhi ya mistari wana, kwa mfano kama Disaster aliwahi kusema, alikuwa anachana kanisa, yani ana remind michongo yake kwa baadhi ya makanisa yaliyopo, akitoa picha hiyo akisema hamtufundishi kumpenda sana Mungu bali mnatuogopesha.
Kupenda kanisa.
Yes. Yani mnatuogopesha yani. Pastor akisimama anatoa maneno ambayo wewe mwenyewe una mbona kama ndivyo sivyo. Hata kwenye hip hop sometime uwasilishaji wenu ama maandishi yenu ni ya kuogofya zaidi.
Not really. We hatuna kabakaba. Hatuna mkato mkato. Whatever happened kwa kanisa ni mtazamo wa mtu. Mtazamo wa mtu ni uhuru. Freedom of speech is okay. Lakini alileta pia kwa nini? Kwa mfano, nilikuwa na brother Matei pale, ananiuliza hii historia ya Shakahola Mombasa ni kweli? Nikamwambia ya, ni kweli. Nikamwambia kwa nini people want to be feded the wrong information? Watu wamechoka kuambia ukweli, hawataki kuambia ukweli.
Sasa samani tutakuwa tunaenda kwa kifupi kifupi, sometime tano imekuwa ndivyo sivyo. Next time nafikiri ukija hapa tutabonga mambo mengi zaidi.
Yeah. Okay.
Wanasema wasanii wa Kenya ni matajiri sana. Yaani kile ambacho wanakifanya angalau jasho lao linakuwa kwa kiasi fulani kuliko Bongo.
Yeah.
Msanii jina kubwa lakini hohe hahe. Mmefanikiwa vipi? Wakati unalijibu swali hilo pia ufikirie la masuala ya nyinyi kupiga ngoma zenu sana zile za ndani kuliko kutegemea kupromote ngoma za nje, na hilo swala likoje kwa kule Kenya?
Okay, Kenya music kuna time watu wali believe in commercials, wali believe in corporate world. The corporate and commercial is the only space ambayo an artist can get a lot of money.
Kama mimi niko ambassador wa kitu fulani, Khaligraph, Kaka Sungura na ambassador kama nne, Nyashinski the same, Octopizzo, Hennessy, yani hivyo.
Kina kala.
Huku mfano hip hop huku hawapewagi ma endorsement zaidi waimbaji tu, huku ni bias. Yani watu wanachaguliwa wao kwa wao. Kule watu wanapewa opportunity, but pia kuna njaa, kuna watu wana majina pia alafu ATM hazisomi. Sijui umeelewa vizuri.
Okay.
Tatizo ni kwamba it depends unataka nini. Alafu zero za kule kidogo zina za retail, si watu wa kiki sana, huku kiki ni kibao, unaona. Lakini pia I'm happy watu kama Mr. Blue ameinvest kwa real estate, J Moz, my brother, professors kina Fidi, watu wamejenga. Matei ana mdude huku, bora tu msimkabe, unaona. So maisha yanaendelea hivyo. Sasa wale wanaosema sijui huyu na huyu hatu pesa, mimi siwezi kujustify kama Kenya na pesa kuliko Tanzania ama Tanzania na pesa, wanajua wenyewe. But the thing is wasanii ambao tunawajua na pesa tunaona kwa paji lao la uso. Mtu mwenye hela tunamjua tu.
Mziki wa home kupigwa zaidi?
Hiyo shida iliingia kila pahali, hata huku ipo, lakini naona kidogo huku tunajaribu jaribu. Kule the Nigerians wamekaa sana, hata nyinyi mmekaa sana kule sana, lakini pia nadhani ni it's okay because
Na ile ilikuwa movement yenu kutaka kuzuia kwa sababu mpandishe kule, ama mnavyoona ilikuwa kama ilikuwa inaenda kuua?
no. Kitu kizuri hakizuliwi. Naisema vizuri, na I'm not biased na my brother Eric Omondi or what. Na zamani kuna time Wakongo walikuwa ndo wameingia hapa East Africa, sijui umeelewa. Kuna time South ndio ilikuwa imekaa, kuna time sijui East Africa ndio ilidominate. Ni domination huwa inakuwa sometimes it's regional, sometimes it's globally, inabadilika kwa sababu ya vibe na what people want to consume, okay? Sasa hivi ni wakati wenu wa Tanzania na it's all good. Kuna wakati hapa 2000 mpaka 24, kina Prezo, kina nani Isa hapa, kina nani hapa, watu walikuwa wanaoa huku, so it's good pia, it's a win.
Na Prezo hadi alifuata wachumba huku ikawa noma.
So haiwezi kuwa ati lazima nchi fulani ikae miaka 10. Hata K-Shaka waliperform 1997, P Square walikuwa mafans, sijui umeelewa vizuri. Kina mpaka leo kina Two Face wanamlilia Wyre, that's their god, unaona. So it depends.
Yes.
Sasa hutuwezi sema mbona ni mafans they decide.
Bwana, nilijua utakuja na msuli bwana. Huku sisi tunaita msuli. Ile kwani mlikuwa mnahitaji ile?
Yani usije, yani huo, yani uzuri ni meneja wangu Matei ameniwahi mapema, alikuwa ndo naukunja hivi.
Ulikuwa upige ile.
Yeah, that's me now. So misuli ipo
Na hata darasani unaenda umevaa msuli mzee wangu.
kabisa because that's culture. I represent my space.
Hip hop asili.
Bas.
Ni kwamba unapenda sana Tanzania ama nini? Washikaji zako wengi niliona ukiwa post kina Professor Jay ukitoa historia za Mbeya, Sugu nini, na hata kuna baadhi ya mikwaju umewashirikisha kina Jinako, Nikki Mbishi nini. Ni washikaji zako sana, Madi Love tu.
It's my second home. Being honest, ni Mombasa na Dar es Salaam ni karibu sana kuliko Mombasa na Nairobi. Nikisema hivyo ni musical perspective. Tukiwa Mayanki, unaona, miziki ya huku sana ilikuwa inaingia Mombasa, sawa? So we grew up kusikiza hizo miziki, na hata nilipoanza kurap, sikuanza kurap cause nilisikiza hip hop. Nilikuwa me I'm so much into community. Nilikuwa nasikiza stories za wanyanya zangu, lakini nikianza kurap nisikiza tu the HBCs, the GWMs, unaona, the hardcore units. Nikianza kumbe wanapita pita hivi hawa, ndo na kumbe hii ni, kumbe ni hivi, unaona. Ndo baadaye pia nikasikiza the K-Shakas, unaona, kwa sababu I was not so much exposed to Nairobi back in the days. But mbali na hivyo, we have a common thing, Ubuntu, humanity, but also Swahili. Peace, may so rest in peace Julius Nyerere. Swahili ilete watu pamoja. So mimi nikiongea Kiswahili, akiongea Kiswahili, we are brothers kuliko ukiongea lugha nyingine. So I'm Kenyan but na nitakufa hivyo hivyo, but Tanzania is my second home. And Tanzania kuna urafiki wa undugu. Mia kina Matei si marafiki zangu, ni mandugu zangu. Kuna watu, mtu kama mnaweza kutell ni rafiki, mnaweza kuvibe, that's good. So Kenya wananipenda, Tanzania wananipenda. So inategemea tu ngoma gani nataka kumweka nani.
Na huku bwana hao tunao vile wengi kina Beatrice wale Nungu na wengine wengi.
Yeah, of course. Yeah.
Tukajua basi Mombasa ni mambo ya yallah yallah, yaani ma hip hop kumbe ni balaa.
Yalla yalla ipo, lakini sasa uzuri ni kwamba kama Dar es Salaam vile hip hop ilipoanzia nini, basi Mombasa hip hop ya Kenya imeanza Mombasa. Na kina Fundi Frank na kina Buda Boaz. So hey wallah, hey wallah iko, lakini sasa katika hey wallah, hey wallah pia tukatia, yani mimi ni ustadhi nje ya msikiti. Yeah.
Ustazi Jamskiti.
Yeah.
Sasa nikamwona naye ni mkali sana wa mitindo huru. Kweli utatuacha hivi hivi Kaa la Moto?
Ah, hiyo.
Tuchanganyie maneno profesa hapa. Changanya, piga piga midomo nini kidogo.
Haina shida, haina shida. Weka mdundo, rusha.
Yes. Hivi mdundo utafaa ama unaweza ukafaa?
Unaweza kaa, si mdundo tu. Unaweza rusha maneno tukapita tu.
Yes, rusha maneno tu. Tutarejea kwako Matei.
Sawa.
Bila shaka.
Turuke kidogo.
Basi safi. Mdundo sauti sisikii. Turusheni maneno.
Wewe ndio tunakusikiliza profesa.
Mnaweza rusha maneno, si ni mitindo huru.
Hip hop asili.
Asili hip hop asili. Nimekuja na lunch bado sili. Mamc wanasema miso sili. Amili amili nkirap na jisi mkali ya pili. Mamc wanasema mimi ni wa pili, wa kwanza ni Allah. Napenda kusujudu ndo maana kila siku na mwabudu. Navuta pumzi nikisema bubu anisikia ongei, ndo maana kila siku nasongea, sio kuongea tu, ila nafanya vitu fulani ambao ni ombewa pu, yani yule jamaa kama Mr. Tu sugu vurugu. Nikifanya hapa nasema hii ni haswa hasa Swahili acha kacha, hii ni kalta kafaa, sijui kama bamba cha, hii ni culture kitu safi, ndo maana kila siku wanaamini, ila mzungu si muamini, alimua Gaddafi.
TBC1.
1 TBC nikispit hapa na GCHBC fanani. Terry ama Professor J nikispit hapa nauliza yupo DJ, naambia bado haikai. Naambia kwamba nikifanya hii wanafurahi, wanauliza kamimi mbona si Friday nikifurahi. Naambia kwamba TBC tumekuja tumechelewa na dakika 19 ila tuko hapa. Ana miaka 18, 19 nikiongeza moja sugu ngoma kitambo ifisa. Mamc wanasema kama ibisa nikispit hapa wanasema huu nyoka ameuma na ameacha. Kashanasa.
Inatosha mwanangu, inatosha.
Yeah.
Matei Bob.
Yes sir, yes sir.
Unaweza kufanya jambo?
Hapana, mimi sitafanya jambo leo.
Oh, meneja.
Meneja. Sasa huwa watu wanakuambukiza ambukiza vitu fulani.
Leo nitakuwa nimekuja rasmi. Of course nina ya kwangu lakini sijaja nayo leo. Leo nimekuja kwa mengine.
Au sio?
Bwana, saa ngapi mpaka saa ngapi itakuwa tunaanza shughuli?
Bana, kwa shughuli yetu inaanza saa 11 kamili mpaka saa 6 usiku.
Jumamosi na Ijumaa na Jumamosi.
Ijumaa na Jumamosi, yeah, na tutakuwa tuna, kama wanaweza kutufuatilia katika mtandao ya kijamii unaandika Hip Hop Asili Festival. Tutatoa ratiba nzima ya activity zetu, lakini tuna mashindano ya breakdance, tuna mashindano ya beatbox, tuna maonyesho ya sanaa za machata na pia tuna show kali kutoka kwa wasanii wakiwemo Kaa La Moto, Young Lunya na wengineo wengi ndani ya hizo siku mbili. Kiingilio ni shilingi 10,000 tu getini kwa siku moja. Unaweza ukanunua tiketi ya siku mbili kwa 20,000 na tukasherehekea kwa pamoja utamaduni huu wa hip hop. Na kikubwa na wasisitiza watu waje wa experience breakdance kwa sababu inakwenda kuingia Olympic, na sisi kama Watanzania tuna jukumu la kupeleka timu kwenda Olympic. Kwa hiyo tuje tuwaone watu wanaokuja kushiriki
Of course.
Safi sana.
katika hili.
That's good. That's
Yes.
Safi sana.
what's up, man. That's what's up.
So ni mafanikio makubwa kwa hip hop dunia nzima na ni jambo la kusherekea kwa kweli, kwa sababu haikuwa rahisi watu kutoka kubreak mitaani mpaka kufika Olympic. Ni jambo la kusherekea hakika.
Table. Wewe Bitozi, una swali gani? DJ Manuel Mtumbadi Sukari yao. Bwana mwamba huyo kutoka Kenya, Kaa La Moto, Mtumbadi na Matei Bob, yeye ni meneja.
Ndio.
Kuna tamasha linaitwa Hip Hop Asili. Watu wanaenda kuonyesha utamaduni wa hip hop.
Ndio. Yep.
Hiyo ni Ijumaa na Jumamosi.
Sawa.
Mwamba ametoka Kenya, ametoa leo ndege pale pap, kadondoka kakutana na mwamba. Bwana, kwanza tuanze tukakiwasha TBC.
Yani ndio interview ya kwanza
Ndio.
Yes.
kabisa.
Umeona bwana, na hii ni baraka kubwa sana.
Yeah. Kabisa.
Ya, sio jambo dogo kwa sababu Tanzania ina media zaidi ya taa 1000 sasa hivi.
Kwa ujumla.
Of course.
Lakini kama wamekuja kudondoka hapa TBC FM, bas means that wanafahamu ukubwa wa TBC FM na wanaamini ujumbe utaenda kuwafikia vizuri kwa haraka, kila kona, kila chochoro, kila pande, kwa sababu hatubakishi eneo.
Sasa.
Au sio?
Sasa Matei, wewe ni kutoka hapa hapa Tanzania.
Yes man.
Kaa La Moto ni kutoka Kenya.
Yeah.
Matei, wewe ni meneja wa Kaa La Moto ambaye yeye anatokea Kenya. Hebu niambie tofauti ya kummanage msanii wa Tanzania na wa Kenya iko wapi na ni kwa nini unafikiri?
Lakini katika kuweka sawa kidogo hapa, anaweza sio meneja
Yeah.
Meneja wa tukio.
wa tukio, lakini anaweza akakujibu, Kajibu kwa
Mimi ni meneja wa tukio.
Lakini kwanza nijue yeye meneja wa tukio hilo au wa Kaa La Moto?
experience wa tukio, wa tukio. Wa tukio.
Meneja wa tukio.
Mimi ni meneja wa Kaa La Moto katika hili tukio na ni meneja wa hili tukio pia.
Tukio, meneja wa Lunya. Meneja wa Lunya katika hii tukio. Yaani meneja wa kila mtu.
Ndio.
Yeah.
Lakini bado swali langu kumbe haliwezi kushindikana kulijibu kwa sababu Kaa La Moto ni meneja wake kwenye hili tukio, Young Lunya ni meneja wake kwenye hili tukio kwa
Analijibu. Mm. Wapo wakina Disaster, watakuwepo watu kibao.
Disaster. Kila mtu.
wengi. Lakini nataka niambie kwenye tukio tu hili, kwa aina ya tukio hili, changamoto huwa iko wapi kusimamia mtu, kumuingiza mtu kwenye tukio hili ambaye anatokea Kenya kama hivi amevutika, yupo na ni mapema, lakini kwa hapa Tanzania iko wapi? Ugumu uko wapi na ni kwa nini unafikiri?
Nadhani kazi zote zina changamoto duniani, lakini katika hili la kufanya mradi kama huu changamoto kubwa zinakuwa ni fedha.
Ndio. Ndio.
Kwamba kumtoa Kaa la Moto kwake na kumleta hapa anatakiwa perform Ijumaa ni gharama. Na mawasiliano ndo kitu kikubwa kinaleta changamoto baina ya watu wote duniani kwenye mahusiano ya aina yoyote, sio tu ya kikazi, hata mahusiano mengine ya kimapenzi.
Ndio.
Nadhani mawasiliano ndo changamoto kubwa.
Ndio, ndio.
Na pale unapokuwa kuna uwezekano wa kurahisisha hayo mawasiliano baina ya msanii na meneja, meneja na msanii, basi kila kitu kinakuwa kinaweza kwenda sawa. Kama anaona hichi kitu ni changamoto kwake, akikiwasilisha kwa wakati kinatafutiwa solution. Same na mimi nikiona hili jambo ni changamoto, nikiliwasilisha kwake kwa wakati inakuwa ni solution. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini kazi yetu sisi kama meneja, nadhani unakuwa meneja ili uweze kujiandaa kukabiliana na hizo changamoto.
Kabiliana nazo. Ndio.
Na nadhani nimejibu swali.
Na tukio linaenda kupigwa wapi bwana? Tukio nataka na Ridi Gangana tutokee hapa DJ Manuel hapa Ridi Gangana tutimbe hapo.
Umeibuka hapo.
Linaenda kupigika wapi bwana?
Bwana panaitwa Alliance Francaise Dar es Salaam. Ni nyuma ya Las Vegas Casino, mitaa ya Upanga, karibu na Aga Khan Hospital.
Ya. Ya, okay. Kuna fikika huko, tutafika.
Yeah. Hakika kunafikika pale na usalama ni wa hali ya juu.
Tosha.
Yeah.
Na kubwa zaidi mmenifurahisha kwa namna ambavyo mmejaribu kuizungumzia Tanzania. Pia tunatakiwa kushiriki AFCON na nini, kufufua vipaji ambavyo vimejificha. Inaonekana na huko mmehusika, ndio maana mmetia hilo tukio.
Oh.
Unakiona nini kwenye AFCON ambazo zinakuja?
Olympic. Yeah.
Olympic eh?
Yaani DJ Omi, umeona mwanao anavyoendaga chaka bila muangalia tu. Analeta AFCON tena hapa.
Olympic.
Umo umo. Si umo umo.
Olympic.
Olympic yani kwa mara ya kwanza ile breakdance ya watu kucheza cheza ile imekuwa recognized nayo imeenda kushiriki kule mbele.
No. Ndio.
Olympic ni sawa sawa na kombe, ni kama mashindano ya dunia.
Na DJ Manuel nikwambie, yani mpaka tunakwenda mitamboni, tiketi zote za show za breakdance zimeshanunuliwa za mwaka 2024 hapo Paris.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama unataka kwenda kesho kaka,
Ndio.
Imejaa.
nasikitika utaona show.
Baki kwenye runinga yako ghetto tu. Yeah.
Cheki ba YouTube huko.
Bana, kwa hiyo tumepishana na kipengele maana.
Sold out. Kaka, tiketi zishauzwa yani.
Acha msingi lakini washiriki si ndio tunawaandaa sisi.
Washiriki ni wa kwetu sisi. Lakini waangaliaji tayari washanunua tiketi.
Na okay.
Hata flight nasikia zote zimebukiwa tayari.
Da.
Paris hapana pa kulala.
Hiyo ni 24 hiyo.
Hapana pa kulala.
Yaani hiyo mwakani watu wanavyopenda vitu.
Mzigo ushashona.
Bwana jikatae bwana. Shosti vipi lakini?
Fresh, kilo safi, haina no.
Umeendelea vizuri? Au unataka kutia neno hapa kidogo? Ah, ukisikika sauti yako vidume ndo vitakuja. Hebu mwambie njoeni, njoeni kwenye hip hop asili. Njoo hata usikike bana. Kidogo njoo bana. Njoo, njoo.
Kidogo njoo, nipe hiyo kipande.
Waambie tu bana njoeni. Maana watu wakiona hip hop mambo magumu itakuwa shida.
Nipe hiyo kipande nikusaidie.
Mwambie Shosti mshawishi uje naye.
Ya, na kuhusiana na hilo tuna project rasmi kabisa kwa ajili ya wasichana ambao wanafanya rap.
Si waje wawili. Njoo huku.
Kuna kikundi kinaitwa Ha Hip Hop ambao watashiriki pia kuperform katika hip hop, ambao watashiriki pia kuperform katika hii festival, ambao ni kikundi cha wasichana 7 kutoka Dar es Salaam na Tanzania wanafanya rap.
Okay. Inaitwa ha. Okay, safi sana. Da, safi.
Kwa hiyo karibuni sana mshuhudie pia hilo. Yeah.
Sasa njoo mwambie yale mashosti amshawishi atoke naye aje kule. Maana wauni wanakuja peke yao tu, watoto ili mambo kigumu nini? Ngoma sio ya kubana bana pua nini? Mwambie waje naye. Hebu sikika. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Nafisa.
Nafisa. Nawe ni mshiriki katika hip hop wa asili.
Ndio. Yeah.
Okay.
Mimi nawaambia mabinti, wanawake, wasichana wote kwa ujumla wafike Alliance Francaise kwa ajili ya Hip Hop Festival, kwa ajili ya Hip Hop Asili Festival. Wanawake wamekuwa wakiwa wanaona hip hop ni ya wanaume tu. Si kweli, si kweli, si kweli kabisa. Kuna mademu wakali tu wanafanya hip hop.
Nimependa hiyo temu hiyo, eh?
Yeah, kuna wapo wanafanya hip hop yani sana.
Peace kali yani zimesimama. Wakina Lakishi hao Umeelewa? Peace kali kibao zinapiga mambo hizo.
Ndio. Ndio, pia kutakuwa kuna, kama alivyosema Matei, kutakuwa kuna ha hip hop, ni mademu wao, mapisi makali tena wanafanya hip hop, na hip hop ni mziki wa watu wote, sio kwa ajili ya wanaume na sio show kwa ajili ya wanaume tu kwenda kutizama.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kwa ajili ya watu wote.
Bwana
Kwa hiyo nawakaribisha wote tuje tu celebrate.
Matei, next time waiteni watoto wa kike wengi pale. Kuna ma female gang wale watoto kina Mia sijui wapo kibao, kina Rosa, kina nani, waite mzee, watu wajichanganye. Yeah.
Yeah, ni kweli tulikuwa tuko kwenye mawasiliano nao. Kuna wengine tulishindwa kufika bei.
Bei muhimu nayo.
Ndio. Lakini ni jambo ambalo tuko nalo na tuna miradi mingine rasmi kwa ajili ya kuhamasisha wanawake kushiriki katika maendeleo ya sanaa. Na hili jambo si kutokuwepo kwa wanawake katika sanaa si jambo jipya. Kama utaweza kusikiliza nyimbo zote tulizokuwa tunawataja wazee wa zamani hapa, ilifika hatua hadi wao inabidi
Waigize sauti.
wavae uhusika wa wanawake, waamue kuimba kwa niaba yao.
Kuimba, kwenda
Kwa hiyo ni changamoto. Lakini kuhusiana na hip hop na mwanamke, nitapenda kusema hili kwamba ilipotokea DJ Kool Herc anapiga show yake ya kwanza 1973 kwa ajili ya kutambuliwa rasmi kama DJ wa kwanza kufanya hip hop, ilikuwa ni birthday ya dada yake. Kwa hiyo tunaweza kusema hip hop ni celebration ya kuzaliwa kwa mwanamke kwa lugha sahihi.
Okay, yes.
Na ni haya mambo ambayo tunasema kuna lack of information mitaani, watu hawajui nini kilikuwa kinatokea mpaka kuzaliwa kwa hivi vitu, na ndio maana watu wanaweza wakakaa wakaona hip hop ni ya wanaume sana, lakini kumbe chanzo chake kilikuwa ni sherehe ya kumsherekea kuzaliwa kwa mwanamke.
Sawa sawa.
Nadhani pia ni jukumu kubwa kwa vyombo vya habari kuwa wanatafuta hizi information ili kuweza, kwa sababu wao wanawafikia watu wengi zaidi, ili kuweza kufikisha information sahihi na kutokuipotosha jamii kuhusiana na utamaduni huu wa hip hop.
Unataka kutoa contact zozote pengine labda mitandao ya kijamii ama nini ili watu wafike?
Yeah, mitandao ya kijamii tunapatikana kama Hip Hop Asili Festival, Asili ASILI Festival unatupata. Na wale wanaotaka kupata tiketi hata za bure wanaweza wakatupigia 0783 853 853, watuambie kwa nini wanafikiri tuwapatie tiketi washiriki katika Hip Hop Asili.
Hebu rudia tena hiyo namba mwanangu.
0783 853 853.
0783 853 853.
Naam.
Yaani mule mule.
Mule mule.
Bwana, salimie wakina Femi One.
I will do that.
Walisumbua mwanangu kwenye kipindi kile cha corona nini? Ilipigwa ile Femi One nini, yani hatari lile.
Yeah. Iliweza sana. Ni waves tu, ni waves tu.
Hatari.
Kizuri ni kwamba ilisaidia hata aliyecheza TikTok hiyo nyimbo.
Yes. Yes. Bwana wakina Meja, tunamkubali sana Meja.
Yeah, he's good.
Anavyocheza nini? Yes, fresh mwanangu.
Matambla nini?
Yeah.
Nitampatia habari zake.
Bwana pamoja sana. Next time bwana, karibu uje tuzungumze mengi.
Peace, peace. Of course, of course, of course.
Yes, sisi ni ndugu nini?
Of course.
Yes, tunataka tusikie hizo stories za Kenya na nyinyi msikie zetu. Leo tumeenda kiprofesa profesa sana, lakini siku nyingine tutashuka shuka sana hivi tugundue gundue mengineyo.
Kishikaji. I don't know, I appreciate that. Asanteni sana pia. I love.
Bana, tunashukuru sana TBC kwa kuwa na sisi na watangazaji, tunaomba na nyinyi msikose pia Hip Hop Asili Festival, ili
Yeah. Karibuni sana.
Sawa.
baada ya show mje mseme ni kwa nini tulikuja hapa kusema hiyo.
Bwana poa basi.
Thank you, man. Peace, peace.
I don't know, Professor Kaa La Moto.
Asante.
Mate, oh, jitafute uwe hata professor. Nenda nenda katutoe mambo huko.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.